Mtazamaji wa Mwananchi Digital, kutoka kwenye msikiti wa Mahmur hapa Upanga, sehemu ambapo mwili wa mtoto wa Masoud Kipanya umekuja kuswaliwa hapa, na sisi kama Mwananchi tumefika kwa ajili ya kukupa updates zote zinazoendelea. Na sasa hivi kama unavyoona watu wanatoka kupeleka mwili ukiwa unaelekea makaburini kusindikiza mwili wa mpendwa wetu Malcolm Masoud, almaarufu kama Malcolm the Great the Dreamer. Na sasa hivi ndio watu wanatoka humu kutokea msikiti huu wa Mahmur. Mimi Tumbunda BM, hii ni Mwananchi Digital, tutakupa updates zote hapa hapa. Endelea kutazama usitoke.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه الذين يؤمنون بالغيب
Sogeni kidogo. Sogeni pole pole.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم
Pole pole.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, kama unavyoona hapa mbele yako ni gari ya kubeba maiti ya kutokea hapa msikiti wa Mahmur kuelekea makaburi ya Kisutu Upanga kwa ajili ya shughuli za maziko ambazo zinaenda kufanyika leo. Shughuli za aliyekuwa mtoto wa Masoud Kipanya, Malcolm the Dreamer, zinafanyika hapo katika makaburi hayo ya Kisutu, na hili ndiyo gari ambalo limebeba maiti kuelekea huko kutokea msikitini kuelekea katika makaburi hayo ya Kisutu. Sisi kama Mwananchi tuko pamoja kuhakikisha tunakuletea updates moja kwa moja kuanzia safari hii mpaka katika mwisho wa safari, shughuli za maziko zitakapofanyika, na moja kwa moja hapa kupitia Mwananchi tutakuwa sambamba na hivi ndivyo vitu vinavyoendelea hapa maeneo ya msikiti wa Masjid Mahmur kwa ajili ya shughuli za kuaga na kuswalia mwili wa marehemu Malcolm Masoud na kupeleka katika makaburi ya Kisutu kwa ajili ya maziko. Makaburi ya Kisutu, na hapa unavyoona ili gari la kubeba maiti limekwisha fika hapa kwa ajili ya kumtoa ili shughuli za mazishi ziendelee za mtoto wa Masoud Kipanya, Malcolm Masoud, ambaye anakuja kuzikwa hapa katika makaburi haya ya Kisutu jijini Dar es Salaam, na utaratibu ndio huo unaofanyika hapo. Watu wanaangalia namna kushusha mwili wa marehemu kupeleka katika maeneo ya mapumziko ya milele. Sisi Mwananchi Digital tuko moja kwa moja hapa kuhakikisha tunakuletea kila linalojiri kwa upana zaidi, na kama unavyoona watu ni wengi wamefika katika maeneo haya, na gari ndio hilo linafunguliwa hapo kwa ajili ya kubeba mwili wa marehemu Malcolm katika makaburi haya ya Kisutu jijini Dar es Salaam. Mwili huu ulianza kuswaliwa katika msikiti wa Mahmur na sasa hivi ni wakati wa kubeba mwili huu kupeleka katika yake ya milele. Huu ndio mwili wa Malcolm Masoud, mtoto wa mtangazaji nguli Masoud Kipanya, ukipelekwa katika makaburi haya ya Kisutu jijini Dar es Salaam kwa ajili ya maziko, na watu wanaendelea kuimbia, lakini taratibu zote za maziko zinafanyika hapa katika makaburi haya ya Kisutu jijini Dar es Salaam. Kuelekea katika makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam. Huu ni msafara kuelekea kupeleka mwili katika makaburi haya kwa ajili ya shughuli ya maziko ambayo inafanyika hapa leo tarehe 30, tarehe 29 mwezi wa 7 2020. Kama unavyoona ni watu Ikiwa wanaelekea katika makaburi kwa ajili ya shughuli hiyo ya maziko.
Shehe yupo. Shehe yupo. Watatu. Angalia. Kofia. Kuna haja ya kofia. Sudi.
Ustazi, mpe kofia yako.
Eh? Kofia. Tangulia juu. Shuka ya juu kwanza. Tanguliza ya kijani, ya kijani, ya kijani, ya kijani.
Anza kwanza ya kijani isogee huku. Alafu hapo. Alafu na ile pale wakati
Na yetu inyanyue.
Fungua kamba kati hapo.
Shika chini kabisa. Shika chini. Shika kabisa chini. Shika chini. Shika chini kabisa.
Ngojeni kwanza watoke basi.
Sogeni kidogo. Angalia mikono, angalia mikono, watu wanachota na chetewa. Sababu.
Kidogo kidogo sema kidogo. Kidogo.
لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. الرحمن الرحيم. أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.
حبيبي محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم.
الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم إن كان محسن فزد في حسناته وإن كان مسيئا فتجاوز عنه ولاقه برحمتك رضاك أنت تبعث يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتوب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kwa niaba ya familia naomba niwashukuru sana nyote kwa siku kama ya leo. Ni ya kazi, lakini mmeacha shughuli zenu, mmekuja kwa ajili ya kumstiri mpendwa wetu. Sisi kama familia hatuna cha kuwalipa isipokuwa, na wala hatuna uwezo wa kuwalipa isipokuwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ndiye ambaye anafanya malipo. Kwa hali tuliyokuwa nayo sasa ya maradhi haya, pale nyumbani patakuwa na utaratibu wa kama ndugu tu kumalizia siku hizi zilizobakia, lakini Jumamosi tutahitimisha kwa kisomo. Popote pale utakapokuwa, naamini utakuwa nasi kwa nia pale, tutakuwa tu watu wachache kwa kuhofia haya haya ambayo ni miongozo ambayo tunapewa na mamlaka kuhusiana na kukusanyika. Kwa hiyo kwa kifupi sana, kama kutakuwa kuna chochote kingine, basi nadhani taratibu za kisasa zitatumika katika kufahamishana. Asante sana.
Naam, tumeashiriwa maneno mawili hapa. La kwanza, wakati tuliokuwa nao unafahamika na hali inafahamika, ndio maana tumegeuka hata sura hatufahamiki. Muombe Mwenyezi Mungu ajalie maradhi haya yapite, ili tuendelee kuishi katika njia ya amani na salama. Mauti kama ilivyo yenyewe ni waadhi, haina haja ya kuwaidhika zaidi, kwamba sisi tuliomleta huyu hapa, basi kila mmoja afahamu kwa siku yake na wakati wake alipangia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naye ni hivi hivi. Jitihada, kila mmoja ajitengenezee safari yake, kila mmoja aweke nyumba yake hii iwe nzuri, na kuitengeneza nyumba hii kuwa mzuri ni hapa hapa duniani. Matendo yako mazuri, kaa na watu wema, basi hayo ndiyo atakayoyafanya na amali tulizoamrishwa, basi kuwa nyumba yako iwe ni nzuri na ya kheri. Baada ya kusema hayo, muombe. Huyu ni kijana mdogo sana, lakini angalia kudura ya Mwenyezi Mungu, miaka yake karibia yote imepita katika maradhi, na hii ndo shani yake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hili tunawashukuru wazazi wake kwa kubeba uzito wa miaka takriban sasa inafika 19. Wameubeba uzito kwa kuona huyu ni mtoto wao, hawakusema hapana hii.
Mwenyezi Mungu inshallah tunataraji na wao watapata malipo yaliyokuwa makubwa kabisa kwa kuweza kumlea kijana huyu kwa umri wote huo katika mashaka yaliyokuwa makubwa. Tusiendelee kusema sana, tuseme ahsantum, jazakumullahu khair.
Kama
Ngoja nitumie.